La Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa wekeni sururu ziko wapi? Tunabariki watu na vile vyombo. Wekeni hata lile jembe kwa alama. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, wewe unavitakatifuza na kubariki vitu vyote kwa neno lako. Tunakuomba upende kuwabariki. Wekeni mikono hivi. Tunakuomba upende kuwabariki hawa watoto wako watakaojenga nyumba hii yetu ya sala mahali hapa. Watakapokuwa wanafanya hivyo, wafanye kazi hii pamoja na wewe kwa unyenyekevu na kwa umakini mkubwa, na wakifanya kama unavyopenda na unavyoamuru wewe, wakuombapo na kuendelea kukushukuru na kukuomba msaada namna ya kuendelea mbele, waweze kwa maongozi ya Roho Mtakatifu kufanikiwa daima. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Naomba ubariki pia vyombo hivi vya kazi, hawa watoto wako watapokuwa wanavitumia viweze kutumika vizuri kwa usalama, visilete alama yoyote ya uharibifu wala kuwaletea maumivu yoyote, waweze kuvitumia vizuri na viweze kutumika kwa jina lako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Okay, tunamkaribisha injinia aongee na sisi, ongea na watu, waeleze hapa unasimamiaje.
Yesu Kristo. Kwanza tunamshukuru sana Baba Askofu kwa muda wake, na nafikiri kwa kanisa hili Baba Askofu amejitoa sana. Nafikiri ni mara ya tatu ya nne tunakuja hapa. Tumekuwa tukimshirikisha ile michoro na tukafanya marekebisho mpaka tumefikia hapa. Kwa kweli amejitoa sana, na tungeomba waumini tusimwangushe. Ujenzi wa kanisa hili utakwenda kwa style ambayo tunasema ni frame structure. Frame structure ni kwamba tunajenga yale manguzo ya kanisa, tunaenda tunaenda mpaka tunafika juu, alafu baadaye tunakuja tunaweka yale matofali, kwa sababu zile nguzo ndio zinabeba lile kanisa. Kwa hiyo hii itarahisisha ule ujenzi kwenda kwa haraka na kwa gharama kidogo. Pia kutokana na eneo lilivyo, tumeona Baba Askofu tulikuwa tukushirikisha kwamba kule kuna bonde, kwa hiyo tutapata tunasema ni basement ambayo itakuwa ndogo kidogo, lakini hatujaweza kung'amua kwamba itatumika kwa ajili ya nini. Nafikiri Baba Padre ataomba ushauri.
Nilikuwa napendekeza tutumie kama adoration chapel kama itawezekana, tuangalie ukubwa wake baba. Perpetual adoration.
Nijengeni kwanza, tutasema.
Kwa hiyo aina ya ujenzi utakaofanya ni hivyo. Tunachoomba kwa kweli ni ushirikiano. Mafundi, Baba Askofu nimeshawafuatilia kazi walizozifanya mpaka sasa hivi sina mashaka nao, naamini watazingatia. Kwa hiyo tunachohitaji tu ni ushirikiano wa waumini pale ambapo fundi atahitaji msaada au pale pale atakapoelekeza ni watu gani wanahitajika kwa ajili ya kusaidia ujenzi, basi watu wawe na moyo mwepesi wa kujitokeza.
Swali, utakuwa unafika site mara ngapi kuangalia, kusimamia kazi yako, kuona kazi yako unayosimamia na kutoa ripoti kwa askofu wa jimbo?
Hiyo Baba Askofu, kwa awali kwenye ile tunasema msingi, ile foundation, tunakuwepo muda wote kadri fundi anavyofanya kazi. Lazima kwa wiki uwepo pale site, kama ikipungua ni mara mbili mara tatu, kwa sababu pale ni ndipo kanisa lilipo. Kwa hiyo pana ugumu wake. Kwa hiyo lazima kama hivi tutakuja na mashine ya kupima na fundi, tutakuwa naye mpaka tuhakikishe kwamba zile nguzo zimesimama, ndipo kuna zile hatua zingine unaweza kumwambia sasa fundi labda unaweza ukaendelea. Lakini zile hatua muhimu za kuweka misingi lazima tuwepo Baba Askofu.
Mmesikia nyinyi Wakristo waamini ambao ndio mnayojenga kwa sala zenu na kwa jasho lenu. Amesema atakuwa hapa mara nyingi, hasa tunapoanza msingi, maana hapo ndipo kazi ilipo. Nyumba iko kwenye msingi. Kwa hiyo mumsikilize. Hizo mnavyo sana mnavyotoa fedha alafu mnaona kwamba iko mbali tu, iko kule Kitasha tu, anajenga kanisa kubwa kama Yerusalemu kule Kitasha. Kitasha iko kule Rombo kule tunajenga kanisa kwenye parokia teule ya Huruma ya Mungu. Analisuka huyu. Yuko Manushi. Manushi anajenga kanisa kubwa sana litakalochukua bilioni 2. Kwa hiyo sasa na yuko Rombo, yuko kila mahali huku jimboni. Nimesema ukanichukue kwa gari umlete hapa. Maana anasema tu lakini haonekani kwenye site. Mimi namfahamu.
Anajua ni mfuatilia bwana, nishafuatilia vya kutosha.
Sawa. Haya.
Kumkamata kabisa.
Endelea. Sasa tumsikilize, umemaliza.
Ndio Baba Askofu.
Hii nyumba kwa mfano tumepata fedha, Mungu ametujalia tukasali kila wakati tunatoa fedha, tunatoa mafedha, tunatoa mafedha. Itamalizika lini?
Hii nyumba Baba Askofu inaweza kuchukua miaka 3.
Miaka mitatu.
Ndio ikakamilika.
Kwa nini miaka mingi hivyo na sisi tunahitaji tuingie huko?
Kama wakipata fedha za kutosha Baba Askofu labda mwaka mmoja na nusu. Lakini kwa experience ya makanisa mengi naona ni miezi 36.
Mwaka mmoja na nusu. Una wasiwasi na watu wa Mweka. Okay. Kwa hiyo amesema mkienda kwa haraka haraka kutoa fedha kila Jumapili na watoto wetu huko nje mwaka mmoja na nusu. Kama mnaenda slow slow miaka mingapi? Watu wengi watakuwa wameshakufa hapa. Kwa hiyo hatutaingia huko. Kwa hiyo mjitahidi kwa mwaka mmoja na nusu tuingie huko ndani. Sawa? Kwa hiyo karibu baba, sema
Mimi sina zaidi la kusema zaidi ya huyu.
kwamba
Manake huyu tutakuwa naye pamoja. Kama unakuwa na tatizo unamfuata huyu. Ndio mshauri mkuu.
Sema neno, wape Wakristo imani kwamba mimi ni mjenzi na nyumba yenu itakuwa nzuri, yaani mkipita hapa mtapiga goti kwa Mungu.
Ndio
Sema kitu.
mimi ni mjenzi. Kwa hiyo vifaa kama viko tayari haitakuwa na shida sana hiyo.
Haya.
Ndio.
Sema makofi. Makofi kwa injinia pia amesema atakuwa anakuja hapa kila wakati. Haya, mjenzi mwingine.
Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi nadhani wengi mnanifahamu. Mimi naahidi mbele ya Mungu na mbele ya askofu na mbele ya padri kwa kazi hii ni tutaifanya kwa uaminifu na ubora unaotakiwa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Basi jamani, tunamshukuru Mungu, tunawashukuru wataalamu wetu, tunamshukuru baba paroko wetu. Kwa bahati mbaya kwa kweli tumemnyang'anya tena msaidizi wake, amekuwa mkuu wa shule kule Marango, lakini tunaendelea kusali. Hivi karibuni tunaamini kwamba atampata msaidizi wa kukaa hapa nyumbani, maana pia huyu pia anaangalia elimu. Kwa hiyo anaangalia elimu jimboni, si rahisi pia kukaa hapa, lakini tunasali Mwenyezi Mungu atujalie padri kijana wa kukaa huku nyumbani daima. Kama kuna mtu anahitaji sakramenti huko mtaani, kama kuna mazishi, wakati huyu yuko kule Rombo, wakati ambapo yuko kwenye mikutano ya askofu, aweze kusimamia hapa. Kwa hiyo lakini tunaendelea kusali. Sasa tunawatakia kila laheri na baraka za Mwenyezi Mungu katika hii kazi takatifu ambayo imeanza leo. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana awe nanyi na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Nendeni na amani.
Tumshukuru Mungu.